Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Leo nataka nizungumzie changamoto kubwa sana iliyonikumba katika maisha yangu na VVU. Changamoto hii ni changamoto ya kukimbiwa na wasichana wa kazi. Yaani katika kipindi cha mwaka mmoja niliwahi kubadilisha wasichana zaidi ya 10. Ndani ya mwaka mmoja niliwahi kubadilisha wasichana wa kazi, wasaidizi wa kazi za ndani zaidi ya 10. Ungana na mimi na nitakueleza ni nani aliyekuja kuokoa jahazi. Yaani ilikuwa hivi, tayari nimeishapata sasa VVU, watu wameishajua nina VVU, wawe ni ndugu, wawe ni majirani zangu au kazini, wamejua na VVU. Kwa hiyo ninaishi maisha ya matumaini, kwa sababu wakati huo tulikuwa tukipewa ushauri na saha, tunaambiwa tuishi kwa matumaini, kwa sababu kulikuwa hakuna dawa za kutibu au za kufubaza VVU. Kwa hiyo ilikuwa ni kulinda ile kinga ya mwili ulionayo ambayo umegundulika nayo wakati huo isiteteleke, usinyemelewe na magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo yalikuwa ni maisha ya matumaini. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nirudi kwenye mada iliyonileta hapa leo. Kosa langu nililolifanya mimi ninalijua sasa hivi, ninalitambua kwamba ni kosa la kwangu mimi, sikuwajibika mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Nilitakiwa hawa wasichana ninapowaleta, aidha nimeletewa na mtu au nimekwenda kumchukua kwa mtu, labda nimemwagizia ameniletea, au nimemchukua kwa agent, kwa sababu kulikuwa na agent pia ambaye alikuwa analeta wasichana wa kazi, na niliwahi kuchukua kwake pia wasichana wa kazi. Alikuwa maeneo ya Palm Beach pale, simkumbuki jina. Sasa mimi nilikuwa nikiwaleta, nilikuwa sijawaeleza na sikuwahi kuwaeleza wale wasichana wa kazi kwamba mimi ninakuchukua, unakuja kuishi na mimi, lakini mimi nina maambukizi ya VVU au ni mwathirika. Lakini kuishi na mimi, kufanya kazi nyumbani kwangu, na ikitokea siku mimi mwenyewe nikaingia jikoni nikaandaa chakula, bado kile chakula ambacho mimi nimekiandaa hauwezi ukapata VVU. Pili, ukifua nguo zangu ambazo nimezivaa mimi, labda ni nguo za kazini au nguo za nyumbani au mashuka ambayo nimeyalalia, hauwezi ukapata VVU. Pia tukiishi nyumba moja kama hivi, umekuja kufanya kazi hapa nyumbani kwangu, bado huwezi kupata VVU. Nikiingia chumbani kwako au ukiingia chumbani kwangu, hauwezi kupata VVU. Sasa mimi hiki kitu sikukifanya, yaani haya nayoyazungumza hapa kwa kweli sikuyafanya, lakini kwa rafiki zangu, kwa ndugu zangu nilikuwa naongea na nilikuwa nawaeleza kabisa eh? Wengine mpaka walikuwa wanafikia hatua wananiuliza, hivi mtu ukitengeneza juisi na ukaitemea mate? Nikaambia basi huo utakuwa ni uchafu, lakini mtu mwenye akili timamu, hata kama nina VVU siwezi nikaingia jikoni nitengeneze juisi alafu niitemee mate ili iweje eh? Nikuambukize? Labda wale wenye tabia ya kwamba sifi peke yangu, unaona, wale ambao wamegundulika alafu anaamua anazunguka kwamba sifi peke yangu. Elewa kwamba unapofanya kitu kama hicho unapunguza hata muda wako wa kuishi. Unaona, wewe ukishajigundulika, jisamini, jikubali kwamba umeshapata hilo tatizo, tulia. Mungu naye anakuona kwamba ni bahati mbaya imetokea, hawezi kukuacha, atasimama na wewe tu. Unaona, na ndicho alichofanya Mungu hata kwa wengine. Unaona, simama na Mungu. Mungu anaona kama ni bahati mbaya, Mungu anajua kabisa kwamba hapa ilikuwa ni bahati mbaya.
Basi kwa hiyo sasa ikatokea rafiki yangu akanionea huruma, akaenda kuniletea msichana kutoka Rombo Mashati, Adelfina. Na huyu rafiki yangu alikuwa anaitwa PL. Kwa bahati mbaya ameshatangulia mbele ya haki, namuombea na Mwenyezi Mungu azidi kumpa pumziko lenye amani, amuweke mahali pema peponi. Kwa kweli aliokoa jahazi sana sana. We msichana unamleta wiki moja, eh? Wiki moja tu umeshamkosea kitu gani? Eh? Wiki moja tu yani tayari umeshamnyanyasa ndani ya wiki moja, ameshaona kwamba hapa ndani hapafai. Wakati ndo kwanza mtu bado anajifunza hata kazi za ndani. Hata wale wanaotoka kwa agent ndio umefundishwa kila kitu, lakini bado hujazoea pale ulipokwenda, yule mtu hujamzoea. Mi kazi zangu ilikuwa ni za kutoka asubuhi narudi usiku. Wale ambao wamefanya kwenye maidara ya mabenki, kwenye idara ya banking na currency wanajua kabisa kwamba banking na enzi hizo kazi nyingi zinafanywa manual, hazijawa computerized kama sasa. Kwa hiyo mnatoka usiku. Ukibadilishwa system ni mwendo wa kutoka usiku, Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili wakati mwingine mko kazini, Jumamosi pia mnaenda kazini. Huo muda wa kukaa nyumbani nilikuwa sina. Lakini nilipata kasheshe, wasichana wa kazi walinikimbia. Sasa mimi ninachojua tu ni kwamba huenda siwalaumu, ninajilaumu mimi. Najilaumu mimi kwa sababu gani? Nilitakiwa nikiwaleta niwaelimishe. Kama nilikuwa nawaleta, labda unaanza kumwelekeza kazi za ndani, hiki fanya hivi, hiki fanya hivi, hiki fanya hivi. Nilikuwa ninashindwa nini kukaa nao chini na kuwaambia kwamba mimi ni mwathirika, nina VVU, lakini 1, 2, 3, 4 huwezi kupata. No. Kwa sababu unapozungumza na huyu mtu unamfanya awe comfortable, arelax. Kwa hiyo hata akija kusikia maneno kutoka nje kwamba huyo mama ana ukimwi, tayari ndani umeshamueleza, umeshamjenga, yale maneno yataingia na kutoka na yanakwenda. Lakini akija kuambiwa kwamba huyo mama ana ukimwi, alafu wewe anarudi ndani, wewe uko kimya, hujamwambia, kesho atabeba mizigo, ataondoka. Kwa sababu enzi hizo hata information pia haikuwepo, uelewa ulikuwa ni mdogo. Watu walikuwa wanajua tu ni ukimwi ni ukimwi, hakuna aliyekuwa anaweza kutofautisha kati ya ukimwi na VVU. Watu walikuwa wanajua tu ni VVU ni ukimwi, wewe tayari unasubiria siku zako tu kuondoka. Ukimwi ulikuwa unaogopwa pengine kuliko hata TB. Lakini huu hauambukizi kwa njia ya hewa, wala hata wakati huo ulikuwa viambukizi kwa njia ya hewa. Ilikuwa ni watu kutokuelewa tu. Basi kwa hiyo hiki kitu nimeona tu kwa vile nazungumzia historia ya maisha yangu na VVU zaidi ya miaka 30, kuna changamoto nilizozipitia. Kwa hiyo hii ni changamoto mojawapo, tena ni changamoto kubwa sana ambayo niliipitia ndani ya mwaka mmoja, kubadilisha wasichana zaidi ya 10. Ilikuwa ni ugonjwa, yani ugonjwa ambao ulinipa hata msongo wa mawazo, ulinipa mawazo sana. Yeah. Nina mtoto ana miaka 5. Yeah. Unarudi ndani unamkuta mtoto yuko peke yake. Yeah. Yaani unafikia mahali unashindwa hata kuzungumza kwa kweli. Lakini wahenga walisema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Hayo yameisha pita. Basi kama kuna watu walikuwa wanawaambia wale wasichana kwamba huyo ana ukimwi atapata maambukizi, mimi nawasamehe tena kwa moyo mweupe kabisa, nawasamehe. Hata wale waliopiga mtoto marufuku asikanyage ndani mwao, pia mimi nawasamehe, na binti pia alishawasamehe siku nyingi tu. Naona pengine walikuwa ni woga au hawajui walitendalo. Kwa hiyo mimi ninasamehe tena kwa moyo mweupe kabisa, na hata wao wanajua kabisa kwamba nilishawasamehe. Ndio maana tunachati wote, tunacheka. Kwa hiyo wala hakuna matatizo kabisa.
Yaani unaposamehe kitu hata moyo wako unakuwa na amani. Lakini kwa kukimbiza wasichana wa kazi, kwa kweli pale niliumia, niliumizwa. Lakini yale maumivu niliyasababisha mimi kutokushare taarifa zangu na wasichana wa kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niandikieni kwenye comment, je, ningefanya nini? Nilitakiwa nifanye nini? Msisahau kushare, msisahau kulike na msisahau pia kutembelea Pedals. Kuna video nyingi tu ambazo mnaweza mkashare na watu wengine. Mimi niko hapa, nia yangu ni kuelimisha. Yaani watu walokata tamaa, walokosa matumaini, wasimame, wajue kwamba kuwa na VVU sio mwisho wa maisha. Maisha bado yapo. Kwa hiyo wanyanyuke, wazingatie unywaji wa dawa, wazingatie maisha yao, kulinda kinga zao za mwili, na pia wasiwe na tabia ya kusema nakufa peke yangu, wanazunguka tu kuambukiza watu wengine. Yaani unavyozunguka kuambukiza watu wengine, unajimaliza wewe mwenyewe. Utakwenda mapema kabla hata ya wakati aliokupangia Mwenyezi Mungu. Karibuni, asanteni. See you soon.